Kitengo cha hifadhi ya mimea au hifadhi ya sampuli kavu za mimea au kwa jina la kitaalam herbarium inashughulika na uhifadhi wa mimea kwa ujumla, na kitengo hiki ni cha taifa, kiko hapa kwenye mamlaka ya TPHPA. Kitengo cha National Herbarium kinatoa huduma ya utambuzi wa mimea. Mtu anaweza akakutana na mmea huko anataka kutumia kwa jambo fulani, dawa au mmea, mifugo imekula majani fulani, ng'ombe wale wakaathirika, labda wakapata shida fulani, anahisi labda wamekula mimea yenye sumu, anachukua ile mimea analeta tumsaidie kutambua ni mimea gani kwa kisayansi, ili aweze kufuatilia kama hiyo mimea ina sumu au haina sumu. Lakini pia watalii wanaweza wakakutana na mimea maeneo ya porini, wanapokuwa porini wakakutana na mimea hawajui jina, wanatuletea sampuli ya ile mimea ili tuweze kutambua majina ya kisayansi. Mimea huu hapa uliletwa na watalii wa mimea, anaitwa Bari Yinga na Robert Sikawa, wakatuletea kwa ajili ya kutambua. Lakini hadi sasa hatukuweza kutambua. Inaonekana ni mmea ambao ni mpya, haujapewa jina la kisayansi. Huenda ni rekodi mpya kwa kisayansi au kwa Tanzania. Tuliposhindwa kulinganisha na mimea mingine yote ambayo ilishapewa majina, tukaja tukauotesha bustanini. Kuotesha bustanini sasa umeota, umetoa maua mazuri sana ambayo usiku maua yanafunguka vizuri sana na yanatoa harufu fulani hivi ya chocolate. Ikishafika asubuhi kwenye saa 2 hivi maua yanafunga. Kwa hiyo ina tabia hizo. Sasa tunaendelea kufanyia utafiti, tuendelee kutambua jina lake na kuona unapatikana nchi gani nyingine, na je unapatikana Tanzania kama iko maeneo mengine, lakini umekusanywa maeneo ya Arusha, maeneo ya Arusha. Sasa tukishautambua tutaweza kujua unapatikana wapi tena. Lakini tukishajihakikisha kwamba ni mmea ambao ni mpya, haujawahi kupewa jina la kisayansi, tutafuata taratibu za kisayansi za kuelezea tabia zake, mofoloji yake, muundo wake, mofoloji ya maua na kupima vipimo vyote vinavyohitajika ili tuweze kutoa kama andiko la kupendekeza jina kisayansi, kwa sababu kuna utaratibu wa kimataifa wa kubatiza mmea, wa kuipa mmea jina, kama ni mmea mpya, hata wanyama au viumbe vyote kuipa majina mapya kuna utaratibu kwa mimea unaitwa International Code of Botanical Nomenclature. Sasa ile authority ile unapeleka andiko lako la mmea ambao umeuona ni mpya, wao watafanyia pia uchunguzi, alafu mwisho wa siku watasema kweli huu ni mmea mpya, na utapewa jina lile ambalo utapendekezwa na aliyeuona, aliyeukusanya, au utapendekezwa jina na ambaye anaufanyia kazi sasa, ambao sisi tunaufanyia kazi, tunaweza tukapewa nafasi ya kupendekeza jina ambalo tutatoa kwa ajili ya mmea huu. Tunatoa wito kwa wananchi wa Tanzania kwamba tuna maliasili kubwa ya mimea, tuna wingi diversity kubwa ya mimea katika nchi yetu, na nyingi zinagundulika kwa zina matumizi mbalimbali, hasa yale matumizi yanayotumika kama tiba mbadala. Tunatoa mwito kwa yoyote anayetumia mimea kama tiba mbadala asitumie tu bila kujua huu mmea ni wa aina gani, kama ulishawahi kutumika kama dawa, lakini pia aweze kujua kama una sumu. Ni muhimu sana alete katika kitengo chetu, alete aje kwenye mamlaka, halafu apewe huduma ya kutambua, apewe huduma hiyo ya kuweza kutambua kwamba huu mmea ni upi, ulishawahi kutumika wapi, na unaweza ukatumika kwa ajili ya tiba mbadala. Kwa hiyo ni wito kwamba kila anayependa kutumia mimea anakaribishwa aje kwenye mamlaka aweze kupewa huduma ya utambuzi wa mimea.